Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wake amefanikiwa kusimamia vema maslahi ya watumishi wa umma. Hapa Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza jambo ambalo Mheshimiwa Rais anastahili kupongezwa.
Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza kubwa ambalo tunamshukuru na tunampongeza sana katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tu, na mkumbuke kwamba wakati anaingia katika mwaka huu mmoja alikuta tayari bajeti ya serikali imeshapangwa na serikali ya awamu ya tano, lakini alifanya maamuzi mazito ya kuruhusu watumishi kupandishwa vyeo na madaraja.
Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza idadi ya watumishi wa umma walionufaika na uamuzi wa Mheshimiwa Rais kuwapandisha madaraja.
Jumla ya watumishi 190,781 ambao walikwama muda mrefu, vyeo na madaraja yao yalikuwa hayajapandishwa, lakini walikuwa na sifa.
Je, ni kiasi gani kimeigharimu serikali anayeiongoza kuwapandisha madaraja watumishi wa umma?
Zoezi hilo halikuwa linakwenda bila gharama. Mheshimiwa Rais aliamua kutumia fedha za Kitanzania bilioni 39 milioni 649 laki 9 na 88 na 204. Akasema hizo zitolewe, zitumike kwa ajili ya kuhakikisha vyeo na madaraja ya watumishi hao 190,781, kazi hiyo inatekelezwa.
Zoezi la kuwapandisha vyeo watumishi wa umma nchini ni endelevu? Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza bayana.
Na naomba niwaambie waandishi wa habari, kazi hii ni endelevu. Kazi inaendelea. Tutaendelea kutoa taarifa tena na tena na tena, ili mradi lengo la Mheshimiwa Rais, maslahi ya watumishi, haki za watumishi ziweze kupatikana.
Hongera Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia haki na stahiki za watumishi wa umma. Hakika umeongeza morali ya utendaji kazi wa watumishi wa umma nchini. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.